Tarehe 9 mwezi ujao tutakuwa na mkutano tena. Kwa hiyo Umoja wa Afrika waliunda kamati ya marais watano kwa kushughulikiana na mgogoro huo. Mwenyekiti wake ni rais wa Brazzaville. Tarehe 9 mwezi ujao kutakuwa na mkutano kupeana taarifa ya hatua zilizokwenda. Mimi nishakwenda kule. Nishakwenda, nimekutana na viongozi wa pande nne zile kubwa katika mgogoro ule, nimezungumza nao, nimetoa taarifa yetu. Baadaye viongozi wawili wakaenda Ufaransa, wakakutana na rais mpya wa Ufaransa Macron. Katika mazungumzo tumesoma na sisi kwa vyombo vya habari tu kwamba wamekubaliana mwaka ujao wafanye uchaguzi. Tutakapokutana Brazzaville tutapata taarifa kamili kwamba hasa maana yake nini yale mazungumzo waliofanya viongozi wawili, Field Marshal Khalifa Haftar na Waziri Mkuu Fayez Sarraj. So baada hapo tutajua mambo yanakwenda vipi. Linaloleta faraja ndio kwamba mazingira ya uhasama yamepungua sana, mapigano yamekuwa sio taarifa za kawaida tena. Kwa hiyo kuna hali ya utulivu. Tumeanza kuzungumza na pande zote hizi mbili na kwa nasi tunaona kuna hiyo hali ya kutokuwepo kwa mapigano. Basi mwezi ujao tutaamua namna gani ya kuendelea nalo hilo swala. Na viongozi hawa hizi pande nne hizi, kwa lugha ya Kiingereza wanasema there is no love lost. Yani hakuna mapenzi makubwa kati ya kila mmoja wao anayemzungumza vizuri mwenzake. Lakini ndio maana sisi tumejaribu kuepua maeneo ambayo wanatofautiana, kuchukua maeneo ambayo wanakubaliana, alafu tuone namna gani tunaweza kusogeza hizi pande mbili, pande hizi kwa pamoja, tuweze kupata suluhu na nchi yao irudi tena kwenye amani na